Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Taasisi ya Jakaya Kikwete ikishirikiana na madaktari Afrika kutoka nchini Marekani, tangu siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa wiki hii tutakuwa nao pamoja kwa ajili ya mafunzo maalum ya matatizo ya magonjwa ya moyo. Ni magonjwa ambayo ya valve za moyo, ambapo kunakuwa na wagonjwa valve zao zimeziba sana, na hili ni tatizo kubwa sana hapa nchini Tanzania na nchi nyingi za Afrika, kwa sababu valve zile zinapata matatizo, kunapata homa ambayo inaharibu zile valve, zinashikamana na damu haiwezi kupita vizuri. Kwa hiyo tunazizibua zile valve kwa njia ya kisasa bila kumpasua mgonjwa. Tunatumia kitu kinachoitwa balloon mitral valve na tunafungua hizi njia. Kwa hiyo tunategemea kwa wiki hii kwa wale wagonjwa wenye matatizo ya mishipa ya damu ya moyo tutafanya kama wagonjwa 19, na wagonjwa wenye matatizo ya valve tutafanya wagonjwa 6. Kwa wagonjwa kama hao wenye matatizo ya valve, kama wangeweza kupelekwa nje ya nchi, kama vile mara nyingi wagonjwa wetu wa hapa tulikuwa tunawapeleka India wakiwa na matatizo ya valve ambazo zimeziba, walikuwa wanatumia zaidi ya milioni 20, hiyo pamoja na nauli ambayo wangeweza kuitumia. Lakini kwa hapa, kwa kutumia vifaa vya hapa ambao serikali yetu imeweza kuwekeza na mafunzo haya tunayopata kutoka kwa madaktari wa Afrika, gharama zitakuwa chini karibu milioni 6 tu kwa matibabu haya. Wagonjwa wote wanaendelea vizuri na wengine wamesharuhusiwa wamekwenda nyumbani. Wametibiwa siku moja na kesho yake wameweza kuondoka wakaenda kuendelea na shughuli zingine za kujenga taifa.
Mimi naitwa Christopher Taji, natokea Kinondoni. Tatizo lililonileta hapa ni ugonjwa wa moyo. Moyo ulikuwa unaniuma sana, ikabidi nikimbizwe kwenye hospitali ya rufaa ya wilaya ya Kinondoni, hospitali ya Mwananyamala. Wao ndio wakanipa rufaa ya kuja Jakaya Kikwete. Nilipofika hapa, madaktari wakanichukua vipimo, wakagundua kwamba mishipa ya damu ya kwenye moyo imeziba, kwa hiyo inatakiwa kufanyiwa upasuaji. Kwa kweli nawashukuru sana, upasuaji ulienda vizuri sana, ulikwenda vizuri, na baada ya ripoti kutoka ya upasuaji wamesema wao wenyewe wameniambia kwamba upasuaji wangu ulikwenda kwa mafanikio makubwa. Baada ya upasuaji nililala usingizi mzuri kabisa na maumivu yameisha.
Kwa jina naitwa Ali Mahmud, natokea Ukonga hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nadhani ilikuwa ni Ijumaa, nilikuwa na actually ni mwalimu, nilikuwa nacheza na watoto, ilikuwa asubuhi. Sasa baada ya kucheza ilikuwa football. Baada ya kucheza ilikuwa kwenye saa 3 na dakika 20 hivi, baada tuko klasi, nikasikia baada ya kumaliza ile nani hii exercise ya kucheza, nikawa nasikia kifua kimejaa. Baada ya pale nikawa nimedondoka chini. Kwa baada ya kudondoka chini, wenzangu wakanichukua wakanipeleka dispensary moja hii inaitwa Meko kwa ajili ya first aid. Kwa hiyo nilipofika pale wakanilaza, wakanitibia, mwisho wa siku wakanirudisha nyumbani. Lakini asubuhi yake usiku sikulala kutokana na maumivu ambayo nilikuwa nayapata. Kwa hiyo nikalazimu asubuhi niamkie hospitali moja inaitwa Yamana. Hali haikuwa nzuri, nikaamua niende Mloganzila. Nilipofika Mloganzila kwa hiyo nikapewa matibabu, lakini mwisho wa siku wakanipimia kipimo cha ECG nadhani. Wakaja wakagundua kwamba na tatizo la moyo, valve zimeziba. Kwa hiyo pale nikaondoka kwa ambulance mpaka hapa. Kwa hiyo nilipofika hapa ilikuwa nadhani saa 10, nimefika saa 10 hapa, nikakaa sehemu moja inaitwa CCU. CCU pale mwisho wa siku ilikuwa kwenye saa 3 saa 4 nikaondolewa nikapelekwa kwa ajili ya kufanyiwa operation. Kwa hiyo nimefanyia operation ile mpaka nadhani kwenye alfajiri. Baada ya pale wakanirudisha tena CCU. Baada ya CCU kesho yake wakanileta udini hapa. Hii huduma hii, zamani nilikuwa nasikia unaenda India. Sasa sijui ingekuwaje. Maana nilikuwa naambia nasema kwamba yani ingekuwa ni kama zamani kwamba unatakiwa uende India, mimi sidhani kama ningeweza zile procedure au zile cost ambazo zinatakiwa niende India.
Kwa hiyo yani tunashukuru sana yani kwa kitengo hiki cha moyo no, kuwa hapa Tanzania, la sivyo yani sijui ingekuwaje, siwezi kuelezea. Kwa hiyo nashukuru sana kwa serikali ya Tanzania kuweka kitengo kama hichi hapa Tanzania. Watu kama sisi ambao kuna kipato cha chini tunaweza angalau kuokoa maisha yetu. Maana isingekuwa hapa sasa mimi nisingezungumzia nini kuhusu milioni 20, milioni ngapi kwenda India. Nisingeweza. Kwa hiyo tunashukuru sana.